Hatuchezi kwa sababu kuna watu wamevuruga hili jambo. Sasa kwa nini wamevuruga? Tunataka watueleze, watoe maelezo au waachie ngazi au yani vyote vile watoe maelezo, watokee hadharani waseme jamani, kuna moja mbili tatu, sio wanapanga panga tu tarehe si nini.
Watoe maelezo au waachie ngazi.
Hapana, hatuchezi. Kwa majina naitwa Fadhili Woga, ila najulikana kama Rais wa Wapangwa. Mimi ni CEO wa Group Admin Safari, ambalo group letu la safari linatokana na tawi la Group Admins Tanzania.
Okay, pengine kwa upande wenu safari kutoka kwenye Group Admins, tawi la Group Admins, kuna safari ngapi ambazo zimesalia mpaka hivi sasa? Lakini pia tupe mrejesho kidogo juu ya safari kadhaa ambazo mmezifanya hapo nyuma zilikuwaje?
Okay, asante. Kwa sasa hivi tumebakiwa na safari mbili za kusafiri, ambayo tuna ligi kuu Mbeya. Baada ya hapa tunaisubiria fainali ya FA. Kwa mpaka sasa hivi tayari tuko kwenye maandalizi ya kwenda Mbeya. Mwezi wa 6 tunaelekea Mbeya. Lakini juzi hapa tumetoka Tanga. Nafikiri safari ilikuwa ni nzuri sana kwa upande wetu. Hamasa ilikuwa ni kubwa. Kama kawaida lengo letu limefanikiwa kwa sababu lengo la kwenda kule kutia hamasa ili timu yetu ishinde, na kweli tumerudi na ushindi. Kwa hiyo hamasa ilikuwa ni nzuri, watu walienjoy. Kwa sababu tuna kawaida moja, kila tunapoenda lazima tutafute kivutio chochote watu waenjoy. Kwanza kabisa slogan yetu tunasema maisha nani safari ni sehemu nini, utalii ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo huwa tunajaribu kufanya utafiti. Kama hivi sasa hivi tuna watu wetu hapo Mbeya wanafanya tafiti ya kivutio chochote ambacho kipo kule, siku hiyo tuweze kuelekea huko. Tanga hapa tulikuwa tumeelekea sehemu moja kunaitwa Magila. Watu walienda Magila, wameenjoy, cheki maporomoko yale. Kiufupi watu walienjoy. Wamerudi hapa kila mtu ana furaha. Kwa ni hivyo.
Katika hivyo vyote ambavyo mmevizungumza kwamba mnatafuta vivutio sasa watu wanaenda kuenjoy, lakini wakati huo huo tumesikia kwamba kwenye tawi lenu kwenye safari zenu za Group Admins Safari kuna ile gharama zenu ni nafuu, lakini pia mtu anapata malazi pamoja na chakula anapata. Pengine kwa upande wako wewe kama CEO wa Group Admins Safari, hii kwa upande wako haijawahi kukutia mashaka kwenye upande wa bajeti?
Kikubwa cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, sisi grupu letu la safari tayari tumetengeneza mifumo ya, tulijaribu kuwapata wadhamini wetu ambao ni walezi. Kwa hiyo hawa walezi ndio kidogo wanatufanya sisi tunashindwa kupata wasiwasi kwenye kila safari. Tukiona nani zetu kidogo zimefeli, kwenye support zetu zimefeli za mtu moja moja, tunaenda kuwaomba wao kidogo watuongezee pale ambapo tunahitaji tufike. Kwa hiyo hawa ndio kidogo wanatusaidia sana, na ndio maana mara nyingi tunafanikiwa. Ukiachana na hilo tu, mafanikio mengine ni pamoja na uaminifu wetu. Kwa hiyo haya yote ndio yanafanya sisi tunafanikiwa kwenye kila safari, support hatukosi na mafanikio yetu yanatimia. Yeah.
Umesema kwamba safari zimebaki mbili, kwa maana safari ya kwenda Mbeya kucheza dhidi ya Tanzania Prisons, lakini pia kuna fainali ya CRDB Cup ambayo bado hatujui itapangiwa wapi uwanja wa mechi. Pengine kwa upande wa hii safari ya Mbeya ambayo iko mbele yenu, umesema maandalizi pia yameanza. Bila shaka ungewaambia pia wanachama wa tawi lenu kwamba gharama zikoje, lakini pia logistics nzima za safari zimeanzaje na zimefikia wapi?
Okay, asante. Kwanza kabisa safari ya Mbeya tumeshaweka gharama kwa kila mmoja anaenda huko atatoa shilingi 70,000 kama nauli. Hiyo ya kwenda na kurudi. Ni pamoja na huduma zetu zingine zote ambazo mtu atalala, atakula, pamoja na kwenda kwenye vivutio. Lakini pia malengo yetu mengine kwamba Tanga tumeenda na kosta mbili. Malengo yetu na Mbeya tuende na kosta mbili, au ikishindikana kosta mbili basi tuchukue gari kubwa ambayo ni basi, yani Yutong, tuweze kwenda nalo, yani kila safari iende kwa ukubwa zaidi. Kwa kile kikubwa tulichokifanya Tanga, Tunatamani Mbeya tuwe juu zaidi ya pale. Kwa hiyo tuna mpango wa kuchukua gari kubwa. Mwenyezi Mungu akijalia tunaweza kwenda na Yutong Mbeya.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa ni hivyo.
Sawa. Na huo muda wa kutembelea vivutio huwa mnaupataje? Yani kwa sababu tunafahamu safari kama hivi watu wengi, matawi mengi huwa wanafika siku moja, kesho yake mechi, au wanafika siku ya mechi, wanafika labda mchana, jioni mechi, usiku wanageuka. Lakini kwa upande wenu mnapata hadi wasaa wa kutembelea vivutio vya utalii. Labda kwa upande wenu imekaaje? Huwa mnaondoka mapema zaidi au huwa mnachelewa kurudi mkishamaliza mechi?
Cha kushukuru bwana, uongozi wetu upo imara sana na tunajua namna ya kuarrange hizi safari. Kwa hiyo sometimes tunaweza, kwa mfano labda mechi ni kesho, yani kwa mfano mechi ni kesho kutwa, sisi tunaondoka leo. Kwa maana tukiondoka leo usiku, sehemu husika tunafika kesho yake asubuhi. Ile kesho yake asubuhi tunatumia muda ule kwenda kwenye vivutio. Baada ya hapo tunarudi tunalala. Tukilala siku inayofuata mechi. Baada ya mechi kishakamilika watu tunarudi Dar es Salaam. Kwa mara nyingi tunafanya hivyo. Inategemea na eneo husika liko wapi, yani umbali wake.
Okay.
Kwa hiyo tunapiga hesabu tutafika muda gani, kwa ni hivyo. Kikubwa tunaangalia kwanza na eneo liko sehemu gani, tunapangilia safari zetu ziende vizuri.
Una enjoy na Yanga yako?
Ana enjoy sana kwa sababu hakuna mwana Yanga sio enjoy kwa nyakati hizo zote.
Hakuna mwana Yanga si enjoy.
Hakuna kabisa, sidhani kama yupo, yani sidhani.
Kama yupo labda nje ya nchi au matawi mengine.
Kikubwa tu ya labda, lakini ya labda matawi mengine, lakini ipo hivi kwamba hii Yanga ina matawi mengi sana. Yawezekana yakawa nayo yana enjoy, ila mimi naona group admin ndio tuna enjoy zaidi yao.
Mnakula raha mpaka mnaonea wivu wengine.
Yaani tunakula raha sana. Yaani mtu yeyote akisafiri akisema ngoja nijaribu, yaani ajaribu tu kusafiri group admin, siku ya siku mwenyewe, yaani humlazimishi tena au uenda kumwomba, anaanza kuulizia, jamani mnaenda wapi tena?
Kuchomoka ni ngumu.
Baada ya hii wapi tena? Kwa unajikuta yani ukijaribu tu huyo umeenda. Kwa group admin mara nyingi tuna enjoy kuliko magrupu mengine yote. Hiyo ni imani yangu, kwa sababu imani yangu pia imeaminishwa na watu. Watu wanavyozungumza na wanavyonieleza, kwa naamini kweli sisi tuna enjoy zaidi ya wengine.
Maliza sasa na wanachama, lakini pia wewe kama CEO wa Group Admins Safari, unawakumbusha kipi kuelekea katika safari ya Mbeya ambayo iko siku za usoni?
Sawa. Cha kwanza ni dili na wanachama wa Yanga wote kwa ujumla. Tuendelee kujisajili kwa wanachama wale ambao sio wanachama, na hawa ambao tayari tupo wanachama, basi tujitahidi sana kulipia kadi zetu, kwa sababu siku ya siku hainakuwa haipendezi na haileti maana. Unasafiri unatumia gharama nyingi, labda kwa mfano hapa tumesema Mbeya tunaenda kwa shilingi 70,000.
70,000 pekee.
Mtu 70,000 anayo ya kwenda Mbeya, lakini si mwanachama. Na kati gharama za wanachama ni shilingi 29,000 tu, inamshinda. Kwa hiyo unakuta kwamba hili jambo sio kwamba inamshinda, wengine wanafanya kusudi ama kujisahau. Kwa hiyo tuendelee kukumbushana. Kwa hiyo nawasihi hata viongozi wenzangu wa hizi safari safari wote, tujaribu kila tunapokuwa kwenye gari tuwe tunakumbushana hili jambo. Sio tunafurahia tu kusafiri, sio ni enjoyment nini, lakini tukumbushane sana sana sana, watu wawe wanachama na watu walipie kadi zao. Kitu kingine ambacho labda naweza kuwakumbusha viongozi wenzangu wa magrupu haya ya safari ni kuwa waaminifu kwenye gharama hizi, kwa sababu jua uongozi huu ni wito tu, tunajitolea. Kwa hiyo usije ikafika sehemu ukasema mimi naumiza akili zangu na nini, natoa pesa zangu na nini. Hapana. Wewe hakikisha unafanya haya yote kwa ajili ya Yanga. Kama wewe ulikuwa unaipenda Yanga, basi utaitumikia kwa moyo wako wote. Kwa hiyo yangu ni hayo tu.
Na hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuipenda Yanga.
Yes, unajua kila mtu, hakuna aliyeandika barua kuipenda Yanga kama wanavyozungumza wenzetu wengine. Kwa hiyo kama uliipenda mwenyewe, hujashawishiwa na mtu, itumikie Yanga kwa uadilifu, kwa moyo wako wote. Maana Yanga sisi, yani Yanga ndiyo furaha yetu.
Sasa
Sasa haiwezekani tena uanze kuiharibu Yanga kwa kuanza tena kufanya janja janja, hiyo haitakiwi.
tunacheza hatuchezi?
Yaani kuna kitu watu wanashindwa kuelewa. Yanga hata ukiamsha sasa hivi icheze, inacheza.
Tunacheza.
Lakini lengo letu ni moja.
Tunacheza ni baada ya kuona kwamba kuna watu wamewajibika, wale waliosababisha hili jambo.
Kwa hiyo mpaka watu wakiwajibika, watu wakiwajibika
Hii shida yetu ipo hapo. Sasa watu wanatembea tu na tunacheza cheza, hawajui kwa nini tunazungumza hichi kitu. HATUCHEZI kwa sababu kuna watu wamevuruga hili jambo. Sasa kwa nini wamevuruga? Tunataka watueleze, watoe maelezo au waachie ngazi au yani vyote vile, watoe maelezo, watokee hadharani, waseme jamani, kuna moja mbili tatu.
watoe maelezo au waachie ngazi.
Sio wanapanga panga tu tarehe sio nini. Hapana, HATUCHEZI.